Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ambalo kiuhalisia hili ni gazeti la walowezi. Hili ni gazeti la walowezi. Hili ni gazeti la Wazayuni. Linazungumza kitu ambacho Wazayuni hawakipendi. Kwa sababu hili ni gazeti la kulipia, litapoteza washabiki kama lisipoandika matukio mengine. Kwa hiyo wanaweza wakachuja, lakini mwisho wa yote wanaweza wakaona kuwa mbona hii taarifa inabidi tuiandike. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo ambayo unahisi inaandikwa. Niliona gazeti gani? Kuna gazeti moja niliona ambalo na lenyewe limeielezea hiyo taarifa. Lilikuwa ni gazeti la Haaretz nadhani, kwa leo liliandika hiyo taarifa pia, gazeti la Haaretz. Haaretz limeandika hivi: Meanwhile in West Bank every Israeli soldier does whatever he wants. Umeelewa? Yani kinachotokea Ukingo wa Magharibi hivi sasa, yani kila askari wa Israeli anaweza kufanya chochote anachojisikia. Yani anaweza kufanya lolote anaweza kufanya lolote analojisikia. Yani chochote anachojisikia anaweza kufanya. Kwa hiyo unajiuliza kuwa kwa nini hivi vyombo vya habari ambavyo kiuhalisia hivi ni vyombo vya habari ambavyo vinafaidika zaidi na Israeli kuwa na hiki mpaka vinafikia kuandika taarifa kama hizi. Haaretz nimewaeleza mara kadhaa hili gazeti lilivyo. Lakini gazeti la The New York Times unafahamu kuwa hili ni gazeti ambalo unalijua na wewe lilivyo. Hili ni la Wazayuni kabisa kule Marekani. Lakini na lenyewe limefikia kuandika hiki kitu. Jamani, yani nashindwa kuwafikishia message kwa jinsi inavyotakiwa kufika. Yani hii message nimetamani, yani ule uzito jinsi inavyokufikia, kwa sababu nimekuwa nikisema kuwa watu wengi hivi sasa tunatazama kuhusu Gaza, Gaza, Gaza. Kweli Gaza kilichopo ni huzuni, kilichopo ni uhalifu, kilichopo ni kila kitu ambacho nakisema hivyo. Lakini kupitia Gaza kule Ukingo wa Magharibi, kwa kweli kinachofanyika ni hatari zaidi kuliko chochote. Mpaka hivi vyombo vya habari unavyoona vinaandika hizi taarifa, maana yake mambo ni magumu sana. Sasa nimeona gazeti la Haaretz tena limeandika kuhusu taarifa moja, inasema hivi: Toronto Festival walk back decision to cancel screening of Israeli film on October 7. Maonyesho ya filamu kule Toronto, Canada yalikuwa yanakusudia kuonyesha filamu ambayo Israeli wameiandaa kutaka kujisafisha, kuelezea ulimwengu kuwa kilichotokea Oktoba 7 ni hiki. Yani wametengeneza filamu. It's not a reality, elewa, filamu with script. Yani unapotengeneza filamu unakuwa na malengo na makusudio, nataka watu waelewe nini, yani ujumbe gani uwafikie watu. Kwa hiyo filamu wanaweza kuambia based on true story, yani inaelekea kwenye ukweli, lakini ni utashi wa mwandishi ametaka kufikisha kipi, ni utashi wa mwandishi ametaka kufikisha kipi. Kwa hiyo walikuwa wanakusudia kwenye Toronto Festival film ionyeshwe Canada, wameitupilia mbali, wanasema hatutaki, hatutoionyesha. Hii ni katika ile ambacho ulimwengu unakutana nacho. Unajua sasa hivi hakuna kitu kigumu sana kama serikali za magharibi zinapokutana nacho kama cha kushindana na raia wao. Maanake sasa hivi ni vita kati ya raia na serikali zao. Kila serikali duniani inataka kujaribu kuonyesha kuwa inasikiliza sauti za raia wao, lakini serikali zinashindwa kuwaambia ukweli raia wao kuwa jamani, tuna shinikizo kubwa sana kutoka kwa mamlaka zinazotumiliki. Yaani unakuta hawa watawala, ndio nimesema kama vile wako kwenye blackmail, lakini hawawezi kuwaambia raia wao kuwa jamani, sisi tumewekwa kati, hatuwezi kufanya lolote mnalolifanya. Kwa hiyo tunafata maagizo kutoka kwao. Hiyo hawawezi kulisema, lakini kiuhalisia hivyo ndivyo walivyobanwa, kwa sababu wamejua kabisa kuonyesha hii filamu kutaashiria vitu vibaya kabisa, kutaashiria vurugu zaidi. Lakini nimeona kwenye gazeti la Haaretz limeandika taarifa moja inasema Hizbullah chief anasema, mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qasim anasema, no life in Lebanon if government confront it, pursues this disarmament. Yani nilichokisema ni hiki kuwa Hizbullah wanasema hivi, kama kutakuwa na ulazimishaji wa kupokonywa silaha sisi, basi wanasema hivi hakutakuwa na maisha ndani ya Lebanoni. Yani tunaweza kusema kuwa maisha yatastopu rasmi kama kutakuwa na ulazimishaji wa sisi kuweka silaha chini. Maana yake kuwa Hizbullah hawatokubali wala walishakataa, hawatoheshimu azimio namba 1701 la mwaka 2006, kwa sababu hili azimio lilikuwa lina utekelezaji wa pande mbili. Pande mbili utekelezaji, Israeli kujiondoa kwenye ardhi ya Lebanoni 100%, yani isiwepo sababu yoyote ya Israeli kukalia ardhi ya Lebanoni. And then Hizbullah watapokonywa silaha, wasalimishe silaha. Israeli hakufanya hivyo, alitoka akakaa pembeni na Hizbullah wakagoma swala la silaha. Lakini katika hili Hizbullah wameshasema kuwa mara kadhaa kuwa hata kama Israeli ataamua kujiondoa kabisa kwa 100%, sisi hatuwezi kusalimisha silaha zetu. Niliwaambia wiki jana kuwa hadi kura ya maoni ya ndani ya Lebanoni, kura ya maoni ya ndani ya Lebanoni, raia wa Lebanoni kwa mchanganyiko wa dini zao zote na madhehebu yao, wengi kwa namba hawakubaliani na usalimishaji wa silaha wa Hizbullah, kwa kuwa wanaamini kabisa usalama wao na kutokuvamiwa kwao kote kunatokana na silaha zilizopo kwenye ardhi yao zinazomilikiwa na Hizbullah. Ndio sababu Israeli anaweza akafanya mashambulizi ndani ya Lebanoni kwa kutokea mbali, anashambulia anatoka, lakini ni tofauti na kile unachokiona ndani ya Syria, kwa sababu in Syria kuna plani ambayo inaandaliwa hivi sasa kule Marekani ya kukata eneo la Quneitra, kuchukua Golani. Unajua wakati ule Israeli alichukua Golani chini ya 40% alikuwa ameimiliki wakati ule wa 67. Sasa hivi eneo lote la Golani wanalishikilia, wameingia mpaka Quneitra kule. Sasa hii plani mpya ndio hii Netanyahu anaizungumza kuhusu Greater Israeli ambayo imewaamsha Waarabu kutoka kwenye vichuguu, ndiyo anayoizungumza. Sasa hii plani anaizungumza inapokuja kutekelezwa ni hivi sasa, na ndiyo maana inatafutwa kuwa Hizbullah wasalimishe silaha ili tusipate upinzani, kwa sababu plani ya kuichukua Syria ipo kwenye meza kule Washington na inashughulikiwa kuwa tunakuja kuichukua vizuri kabisa ile Syria, eneo kubwa. Kwa hiyo wale Druze wote walikuwa wamegawiwa, kuna Druze waliokuwa Israel na Druze waliokuwa Syria, wanahama wanakuwa Druze inakuwa ndani ya Israeli kwa hivi sasa. That is the plan is. Sasa tunaitaka upande wa Lebanoni, Marekani ataendelea kufadhili na baadhi ya nchi za Kiarabu zitaendelea kufadhili hilo, hali ya kuwa wao wanaona kuna tishio kubwa ambalo linawapumulia kwa sasa. Manake nimeona wamekurupuka kwa kasi, wanakemea kile ambacho kinatokea kuwa hatutaki, wote wananyanyuka. Mmekuja ni too late, kwa sababu mlipoambiwa muungane katika hili. Sasa kitu kimoja unatakiwa ufahamu kuwa katika ile Israeli anasema Greater Israel, hivi unafahamu kuwa ukichora ile ramani ya Greater Israel haimo Iran. Irani haipo, lakini kwa miaka hawa Waarabu waliokaa hapa wameaminishwa kuwa huyu ndio hatari kwenu na atakuja kuvamia ardhi zenu na atakuja kuchukua himaya zenu. Sasa tishio la himaya ni Israeli dhidi yao. Wanastuka nini? Mnastuka mmeshasalimisha kila kitu. Leo hii Waarabu wanaweza wakapanga plani gani ambayo Israel na Marekani hawaijui? Leo hii Marekani na Israel na ulimwengu wote wanahangaika kujua madhara yaliyotokea kwenye vinu vya nyuklia vya Irani, mpaka wanalazimisha IAEA waende, wanalazimisha mazungumzo waende, ili waweze kupata nini? Taarifa kuwa yale mashambulizi ambayo yameshamaliza karibu mwezi na nusu yalipata faida gani. Mpaka leo hawajui nini kilitokea, kwa sababu hawakontrol hii serikali. Lakini hizi tawala za kifalme za Kiarabu hapa zote wanafahamu plani zao zote na mipango yao yote. Leo hii unaweza vipi kukabiliana sasa na adui ambaye amekutishia hali ya kuwa anaishi nyumbani kwako? Unaweza kupanga naye vipi? Unaweza kupanga naye vipi kuwa tunataka nikabiliane naye kwa njia gani, hali ya kuwa unaamka, unakaa naye, unalala naye, unaamka naye, unazunguka naye, unazungumza naye, una kila kitu. Utapanga mipango gani ya kumdhuru kama sio yeye? Tena si adui mwepesi, adui mwenye nguvu na mwenye usaidizi wenye nguvu.
Na wewe ulimsaidia kwa nguvu zote, utakuja kupambana naye kwa njia gani ili uhakikishe huyu adui unakuja kumdhibiti? Too late. Leo hii aliyekuwa anaambiwa adui yao Irani yuko mbali na hilo. Kama inakuja Great Israel wanahusika wao, Irani wala hayupo, yuko pembeni. Lakini Irani alivyokuwa anawaambia, jamani, hebu amkeni, tuungane dhidi ya huyu, huyu sio adui yangu, ni adui wa sisi wote. Ni yale yale ya Syria. Wakati Irani wanamwambia Bashar al-Assad, wanakupindua Waarabu wenzako. Alichowaambia wewe hawawezi kunipindua, hawa ni ndugu zangu, wameshanirudisha kwenye Arab League, wamenialika Saudi Arabia, nimekwenda. Akamwambia wanakupindua hao. Akasema wapi, wewe siwezi kukuamini. Anaenda kwa Uturuki kwa Erdogan kumuuliza kuwa yes, eti kuna mipango iko ina hivi. Uturuki anamwambia nani kasema? Hakuna taarifa kama hizo. Nini kilichokuja kutokea? Mara ngapi wamemuonya Assad? Assad kapewa taarifa na Irani ya moja kwa moja kabisa kuwa unakuja kupinduliwa. Hakuwaamini wa Irani. Nini kimekuja kutokea? Kapotea, kapotezwa. Mwisho wanamkumbusha kuwa si tulikwambia nini kitatokea. Walikupumbaza hao Waarabu, ukaona kuwa uko salama. Walivyokuita kwenye meza ya chakula ukadhani uko salama, ukasahau kuwa wewe ulikuwa na uadui nao na sisi ndio tuliokuokoa na uadui dhidi yao kukuondoa. Lakini leo sasa umekaa umetulia, mmerudisha undugu wenu, sisi unatuona hatufai.
Rahby Digital, haki na ukweli.